I'm pregnant for 4 months. One thing you have to know, mtu hukanangi mtoto akiwa kwa tumbo bado. You don't do that. You just wait for the 9 months.
So unataka, okay, unataka nikubali? Unataka nikubali?
Uone mtoto kama ni wako.
Ni zako.
If you want to fight, you can go to the court and fight it. Sawa, not here. Me, I'm just here to know one thing. Are you going to raise it or not?
Beba virago zako.
Msi nini msi
Let me just
don't. Hi guys, hi family, hi YouTube. Welcome to my YouTube channel and thank you so much for the love, support and everything that you've been showing me. Yes, now another day, another video. Regina amenitafuta, ako actually behind the camera, but before everything, you saw Regina kwa ile video ya mwisho yenye alikuja kunitafuta to know more about Ken because alikuwa na claim they've been dating with Ken for almost 6 months, but Ken ni kama ana lose interest. So final answer ya Ken ilikuwa it's a no. And niliona Regina wasn't satisfied, although she had to take it as an answer. But leo amenitafuta tena, nikashindwa what is happening, what is not happening pia. Nikasema let me just talk to her. Yes, sijui kama Ken leo atatokea, but anyway, I also want to know hii ni nini yenye imefanya unitafute tena. See, I thought last time mliongea mkaelewana. How are you first of all?
Kind of fine, not fine, but tuseme tu I'm fine.
You're fine.
Yeah.
What's your name kwa wenye wanakuona for the first time?
Regina. Yeah, just Regina.
Nice. So Regina, you've been dating with Ken. Mapenzi yenu iliisha ama bado inaendelea?
Wah, ni ngumu. But inaendelea bado.
Inaendelea?
Yeah, because last time after the fight and all that, actually we came and met up with Nani, Ken. Tukaongea. So kwa ile harakati ya kuongea, things were okay, but ilifika mahali nikasema kitu, then boom, kukatokea shida tena.
Mambo ikaharibika tena.
Karibika. So I don't know what I said bad. Sijui kama kitu yenye nilimwambia ilimuoffend. Yeah.
Mbona umekuja kwangu? Si you could just kumtafuta mwongee.
Okay, the reason nimekuja kwako ni Ken nimekuwa nikimtafuta since we met na tukaongea. So me I thought things ziko sawa, na since we ni beshte yake, maybe alikuja kwako akakwambia some 1 2 3 or maybe not. So yeah, I was thinking maybe he came and told you something I said. Yeah.
Okay. Mi ni best yake but hajai niambia kuna Regina, so sidhani kama anaweza niambia anything going on between you two. But anyway, do you think nikita Ken atakuja?
Maybe we try because yeah, anaweza kuja maybe wewe ukimpigia, but mimi sidhani cause maybe anaweza kuwa ameni block cause nampigia line busy, line busy.
Because yeye anajua mlikuwa mmeongelelea nini.
Yeah, when you try to text inaonyesha tu tick moja WhatsApp. Yeah. Alafu sioni profile yake.
Kwani what is happening? What is the conversation yenye mlikuwa nayo last time?
Wow, it's kind of hard, but wow. Well, I said something to him like I'm pregnant for 4 months. So yeah.
Ken is about to be a baby daddy. Ni baby daddy ama baba mtoto. Hey Ken, congratulations. Nice. Naweza taka kusikia jina mtamuita. So you guys are finally pregnant. Hivyo ndio huwa wanasema.
Yes, we are.
Hiyo ndio kitu nilijaribu kumwambia.
Yeah, that's what I tried to tell him, and then niliona like kuna venye amebadilisha sura, like is not comfortable with it, but he never said anything to me, just walk away and akaenda, and that's it.
Nini inaonyesha ball ni ya Ken?
Because we've been dating for 6 months, so the reason why inaonyesha like I'm pregnant, it's before we started dating, ama kwa hiyo harakati ya kudate, kuna point ilifika like sikuwa na periods, my monthly periods, and Ken knew about it. So after kumshow, it was like kama ni mtoto tutalea.
Then I was like, "Are you sure?" Ako like, "Yeah, I'm okay." So probably mimba ni yake. If so, mi sijui side yake ana side aje. Because me actually I'm 100% sure mimba ni ya Ken.
But niliacha kama Ken amesema adai story zako.
Yeah, maybe okay, the reason why alisema hivyo ni juu bado ako anajua niko na mimba yet. So kwa ile harakati ya kufight singekuja hivyo nianze kushout ati unajua bado niko na no, it inge make sense kwake. Yeah. Na plus alikuwa na so insecurities and all that, so kumwambia hivyo hiyo kitu like directly that time ainge make sense. So I had to at least tupeane space, we cool down, yeah, so that I can speak it.
Okay, so I think I'll just invite Ken akuje kwa kamera tusikie anasema nini, si ndio?
Yeah.
Na tujue mbona pia namba zake hauna.
Yeah, like
Because right now you're supposed to have namba kama zake kama zote you're carrying.
only one. I have only one number.
Ken, kuja. Come. Umedropiwa na gari.
Niko hapa kufanya nini?
Hey, Ken.
Swali tu rahisi kama ile swali ingine.
Hiyo ni Uber ama hiyo ni
Wewe usitake jua.
mnyama KDQ?
Unajua Faustine man, eh? Kuna vitu zingine si lazima tu uanike tu kwa video. Tulikuwa tushabondeana na udem.
Ah.
Hata ukinipigia simu na niambie na kupigia Regina ako hapa anataka hii this and this. Nikwambie kama nitatokea ama sitatokea. Lakini sasa wewe unanipigia tu kuja kukaa na kuja hii ama ni surprise ama niseme nini?
Nani alisema nisiseme?
Me.
Umesikia?
So udem anakucontrol.
Si ati anani control. Mbona umuongeleshi?
Mimi yeah, mimi na udem nani anakuanga na wewe sana?
The reason why nilimwambia hivyo ni juu nilijua angekwambia niko hapa ungekuja.
Si hata ushajua ni hivyo siwezi kuja. Sio hata uridhike tu na decision yangu.
But mi ndo nimetaka ukuje, at least you know whatever we talked about last time.
Ah ah. Tuliongelelea nini kwanza?
She's 4 months pregnant with your baby.
4 month pregnant. 4 month pregnant. Hebu rudia rudia hiyo jina yako. Eti?
Regina,
Umesema 4 month?
pregnant.
That's not my child.
It's not.
4 month pregnant kuwa ni wewe. Umeamua njia ya kukua na mimi ni uniekelee mimba.
Si njia ya kukuwa na wewe.
Azii.
Mtoto ni baraka na nakujanga na sahani yake.
Ai, huyu wako amekuja na sufuria. Hakuna, mimi nakwambia.
No problem. Bora ni mtoto na nitalea.
Zi, ah ah, sikia, sikia.
If you won't lea it, mi nitalea.
Si ati I won't lea it.
Ken, Ken,
Sasa the reason for you to
Mto
Reggie,
shout at me and saying like the kid is not yours, hata uko sure, like what the fuck, bro?
Reggie, kiasi. Ken, this is something serious, sawa?
sema.
Acha kusema stori za sufuria.
Eh, I know this is something serious. Huyu hajakuja na sahani, hiyo ni sufuria.
Please. Ah, zi, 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 zi.
Of which ni uongo. Hiyo mimi najua that's a lie.
Zi. Ni sawa, we ni
Eh.
Guys, do I look like somebody who is joking? Do I look like somebody is joking? Do I look like somebody is joking?
Umeshiba, umeshiba.
Nimeshiba?
Eh.
Ah, maybe ulinibuyia chakula.
Huyo ameshiba, anapenda kukula.
juu hata amenionyesha nini alipima na anasema alikuonyesha na ukakataa.
Ati alipima. Hadi umefika kuonyesha hadi umefika kuonyesha na pregnant test kit.
I didn't even understand. You want me to show you? Let me show you the scans.
Kwani cheki.
No, let me show you.
Ken, this is something serious.
Ayo.
Unajua tukiongelea mtoto, I don't want us to joke. This is something serious, sawa?
Ah, si hadi mimi najua Faustine uliona hapa hii design zenye huyu dem alikuwa anaongea last time. Ni nini unataka kuelezewa uone yenyewe hii kitu haiwezi work? Huyu dem ananiekelea. Nilikuelezea vitu zenye huyu dem hufanya, hutaki kusikia.
So in short unasema huyu mtoto si wako.
Ama umekuwa Gidi na Ghost, umekuwa Gidi na Ghost.
Here is it, guys.
Ah, zi, unajua mimi
Am I even joking?
nataka.
Am I even joking?
Cheki. Kama unataka kazi Radio Jambo msee unasema tu. Yenyewe mali imefika sasa wewe.
Did you even love this girl?
Ai.
He didn't.
Eh, mimi nilikuwa nampenda but sasa
He didn't. You remember last time the fight, he said like, hajai kuwa interest na mimi. We were just there for smashing all that. So ache kudanganya alinipenda. There's nothing like kusema ulipenda msee.
mimi nilikuwa napenda huyu dem mwanzo.
Then mi niko hapa kujiexplain why I'm here again. Then uko like,
Hata unajua wakati tuliachana hapa hivi, huyu dem hata kubother kunitafuta, unacheki. Yeye matext zingine weird weird, sasa nashangaa unatoa wapi hizo?
"Oh, really?" So nataka kusema like we never met after here.
Eh. Ai.
Wow.
Wewe ulimeet na Ken mwingine.
Wow.
Well, maybe guys, maybe in my dreams, maybe.
Tulipatana wapi? Amekwambia tulipatana wapi?
Sijataka kujua.
Ah, hujataka kujua, si amekueleza?
Si lazima wajue tulipatana wapi.
Si amekueleza? After last time hiyo scenario yote kwa happen. Si amekueleza wewe tulipatana, amekwambia aje?
Okay, in short, I'm here just to ask you a question. Sitaki story mingi, blah, blah, blah.
Mimi hata sitaki maswali zako.
If you want to fight, you can go to the court and fight it. Sawa, not here. Me, I'm just here to know one thing. Are you going to raise it or not?
Sasa wewe nataka ufanyaje? Unaona hata mbele ya hii kamera, eh? Ambia watoto, ambia wasee baba mtoto ni nani?
Baba mtoto ni Ken, kindly.
Hakuna. Umekuwa ukitoka ukilala nje hata almost 3 days.
What does sleeping outside with the pregnancy means?
Ai. Last time kuna siku umeniambia unaendea vitu zako kwa ex wako.
My ex?
Si ulilala huko?
Really? Do you want me even to call him?
Si ulilala huko? Mpigie, si ulilala huko? Alafu sasa unataka mimi kama mwanaume uniconvince, uniambie hatukufanya anything, ilikuwa late so nikaamua kulala hapo kwa kiti.
Okay, when was it?
After the fight.
So juzi tu.
Yeah.
Mmedate for how long?
6 months.
Mimba ni ya 4 months.
Ah, ude manzi. Hii mimi na feel naguzishwa.
Juu mi naamini kama you guys made it for 6 months, the first 2 months mapenzi ilikuwa imeshika. So the baby can be yours, Ken.
Penzi?
Yeah, it was very tight.
Hapana.
Okay. Regina, Ken ndio huyu.
Umemwona?
Ken, you have a baby.
Sijaka.
Congratulations, bro.
Ai, msee, msee, msee. Unanipea congratulations kwani? Hiyo test kitu umeona jina yangu iko hapo.
One thing you have to know, mtu kanangi mtoto akiwa kwa tumbo bado. You don't do that. You just wait for the 9 months.
Si unataka, okay, unataka nikubali? Unataka nikubali?
Uone mtoto kama ni wako, hapo ndo utatoa nini suluhisho, not saizi venye mimba ni ndogo, Ken.
Umekuwa ukinionyesha red flags, unataka no.
Don't make your life in a mess whereby utakuja uregret it baadaye.
Nataka kuregret nini?
You may be not, but I'm sure you will.
Ukiniangalia tu vizuri na kama mtu wa kuregret.
Mbona uko unasema boldly like ukai kuregret? Ni sababu unajua mtoto si wako ama ni sababu upendi udem?
Ah, si hivyo, unajua udem. Mimi nakwambia mimi ndio nilikuwa nakaa na udem. Ni drama queen, anafanyanga vitu zingine weird weird zenye hazieleweki.
Wow.
Tumejaribu kukaa chini tu console, hadi namwambia wacha kwenda hii direction. Kumbuka tuna date. So kuna vitu zingine wacha tu kufanya. Usifanye juu tu kuna kufanya.
Hakunanga kitu ingine unaweza sema apart from drama.
Ai.
Drama queen, drama what?
Zi. Love iliisha, love iliisha.
Yes, ilisha sijakataa, but mtoi yako.
Eh. Najua ndio mtoi ni
Unaweza kuwa pia like una raise mtoto wako bila love, inaeleweka. It's not a must we be together ndo to raise mtoto ati ndo love ikue.
So unataka aje? So unataka aje?
No way.
Wewe unataka aje?
Ule.
Eh. Amesema kuna how many month?
Oh my.
Ulienda scanning?
Yes, I did. Si nimeonyeshana kwa kamera.
Hai, no matriki.
Nafaa tuanze kununua nguo za mtoto mdogo.
Sini inakaa hii kitu inakufurahisha sana.
Si ati inanifurahisha.
Eh.
Are you not happy to be a dad?
Mbona unafurahia?
No, are you not happy to be a dad?
Azi. Unajua kuna mtu mnaweza smash na yeye upata ako na mimba, manzi ukuwe proud. Kai ananibebea mtoi.
Wow. Wow. So you're not
So hii
So you're not proud of this beauty?
proud?
man. Wewe ndio unaona beauty, sawa?
Z guys, okay, basi acha pia mafans waamue.
Mimi
Look at her.
cheki. Ah no, ai Zi, wewe unaona beauty, wewe unaona beauty, sawa? Juu umjui, sawa? Mimi ndio namjua.
So uliona na matako.
Ai, usiwahi.
Uliona nyumba ya choo na nyumba ya makojo.
Ken.
Eh?
Okay, si hata ungengoja basi ama ungepeana solutions kama we can wait for the 9 months then tuone kama anakufanana ama at least tunaweza
Yeah. We can do even a DNA. I can afford it.
enda DNA. Juu mbona unaruka na you've been once there?
Okay, sijakataa nimekuwa hapo lakini man mimi yenyewe jo. So nataka nikue baba huyo mtoto.
You might not be loving me, but kuepa your responsibility.
Mimi kama ni unaona mimi kama huyu mtoi ni wangu eh. Mimi walai mimi nita
Wacha kusema kama huu mtoi ni wako, bado sijazaa. Mtoto bado ni mchanga jamani.
si ni sawa, si ni sawa, si ni sawa, sijakataa but mimi yenyewe kama ni wangu mimi nitashughulika.
Okay, what can we do?
Yenyewe mimi siyuko sure.
What can we do for this relationship to work?
Because you guys look good together.
Me I don't want it to work.
Si umesikia?
Staki, cause venye Ken pia anajibonga, it's not good like being a man then you talk like trash like that way cause uko na mimba and all that.
Eh. Sio kujibonga.
So what are your words? Final words.
Kodem. Be safe, stay safe. Ikiweza tutashughulikia mtoto.
Do you think naweza kuwa safe without you around?
So unataka around ni du.
You help me raise this.
Kwani you guys ndo hadi mfikie point you're getting pregnant?
It was strong, yes, I won't lie, but I never knew itafika a point like nitakuja nijipate niko hivi. I never knew actually. And he knew I was not even using any family planning because hell no, not me. So by any means or any terms as a lady, kama hujaona periods zako and okay, safe days pia huwa zina mess mtu. So me I don't know what happened.
Ken,
Ongea, ongea, ongea.
mi hata sitaki kuongea, mi nataka tu kuuliza swali.
Azi unajua sasa wewe, unajua ni kama unataka kukuwa therapist kwa hizi stuff. Kwa hizi shit zote zenye zina happen.
No, he's your friend and he has to be concerned pia.
Okay, juu cheki unajua nini?
Cause hawezi taka ufike a point like you regret, una get.
Kwa
Maybe mtu hii akuja azaliwe na maybe atakuwa, then we do the DNA and all that, then ikuja iend up mtu hii ni wako.
siwezi regret. Ndaruka juu ndaeka sherehe, I'll take the responsibility, I'll treat like a queen.
Na then she waits just for 9 months, only 6 months zime remain. Is it 6 or 5? We don't know.
So wewe Faustine, wewe ndo therapist wetu, sio?
Mimi si therapist wenu.
Kakitu kadogo ushapiga. Kidogo kidogo nakuja, Regina kwa hapo kando yako. You are recording.
Not like kakitu kadogo. A baby is something big.
Very big.
Kwanza hata tulikuwa niliacha nikiwa tumeblock hiyo namba ya udem kwa simu yako.
Mbona umemblock kwanza?
Inaendaje kwako? Mimi kwanza mimi nimemblock juu nataka peaceful mind, eh. Nataka ni chill tu.
Peaceful mind, is it going out chilling with your boys or your friend, sijui nani? Unadhani ita make like you feel
Siku hizi hata unaweza uliza Faustine sitokangi. Na kwa ni chill tu kama
does that concern me?
ndio ujue si mimi siendangi kwenda kuchill.
Mi ni concern sasa like mi nitajua aje umeni block?
Wewe nakwambia ujue.
Mmeplaniaje mtoto?
Mtoto kweli Faustine. Sasa si hadi hii information ni sahi sasa tena tumeplanaje?
Me, I'm ready to raise alone if you can't. And I will wait for those 9 months. Yeah, to prove myself and to prove him wrong.
Utani prove wrong.
I will.
Okay, for me I just want to know, like Ken, ni mtoto azaliwe then you confirm ama?
Wewe wacha mtoto azaliwe, we confirm, sawa? Alafu sasa unajua si ni mabeshte, sawa? Kuna vitu zingine pia just make a call, confirm kama niko willing kufanya ama siko willing kufanya. Si kwanza tu kunipigia simu niambie kuja hapa hivi nakuuliza nakuja kudu, nakuja kushoot video, hapana, we kuja. Nakuja napatana na udem. Unaona hata hiyo kitu inanibo. Consider pia side yangu msee.
Regina, are you okay with hiyo 9 months ziishe?
Me, I'm good with it. I'm okay.
Mimi nakwambia story wewe usikizi, wewe unashinda umeuliza huyu.
Ah, zi, cheki. Sasa mimi
Mbona hujasikiza side yangu, unauliza unashinda umeuliza huyu dem kuhusu hiyo mimba? Na kitu ya kwanza tulidelete hiyo namba kwa simu yako, tulikuwa tumeblock.
okay.
Imekujaje hapo hivi akakupigia mkapatana?
Cause niko na namba yake still.
Ah, hapana.
Unajua mimi namba yangu everyone ako nayo, kila mtu ako nayo.
Si ati kila mtu ako nayo. Consider vitu zingine. Pia mimi angalia side yangu, sawa?
Which side? So akutetee? Akusaidie kuruka mimba?
Ken, mbona una jam na tunaongelea vitu serious?
Azizi.
Akusaidie kuruka mimba?
Ni kuniita hapa hivi unionyeshe huyu dem. Sasa unanionyesha. Mimi tulisha solve.
Aki, you're a deadbeat man.
No problem. I'm okay. Hata nikuwe dead bird ama dead whatever, niko sawa.
Really?
Cheki. Sasa mbona ujam kama basi inamaanisha it's true, mtoto ni wako na unajua.
Mimi sijui.
Okay.
Juu wenyewe juu. Unajua hujaikaa chini, unajua hata tukitoka hapa last time, haujaienda tumekaa na hizo wiki zote, hizo ni siku, si ndio? Ilikuwa lini? Siku 5 zimepita. Hujaikaa chini uniulize kwani rada ya Regina kuliendaje, nikuelezee. Wewe kazi tu ni kutaka kujua Regina amekupigia simu, he, enda ujifiche. Hata ukitoka nilishangaa unaenda wapi na hujanichapia, ukaniambia narudi, kumbe mnakuja kupatana na Regina secret.
Mimi sasa
Makosa haifai kukua yangu hapa. Tunafaa kutafuta solution because we have a kid coming.
si solution. Unafaa uniambie Regina kwa round. Twende tuone, uniulize, twende tuone ama utaenda ama utaenda, nikwambie naenda ama siendi.
Uko sure ungekuja?
Ningekuja. Kwani angeniuliza kwani nini ingezuia nikose kukuja?
Kama uongei na yeye umemblock, ungekuja
Ningekuja.
Say that again. Yeah, oh my God.
Mimi nasikia tu hata umeniharibia siku wallahi. Bomba sana.
kuambia uko na mtoto.
Sio stori za kuambiwa niko na mtoto. Mimi na wewe umekazana na stori za mtoto Force, ni nini mbaya? Unataka kuwa uncle? Unataka kuitwa uncle ama unataka?
Azi mi najaribu kuelewa huyu msichana, unaona, because
Mbona usielewe side yangu? Unajua si wanaume ni kama tunakuanga tumedhulumiwa. Umeshinda umeside side ya udem sana kutoka mwanzo, kutoka last time unataka tu usikize. Mimi nikijaribu kukueleza
Because he wants best for you.
What you want best for me.
mi
Is this what you want?
naweza kuelewa ukiamua kusema okay, I'll be there
So unasema
until
Mtoto azaliwe.
yes, at least nitakuelewa. Sasa ukisema oh, what if kani ni wako?
Sasa saizi ukianza hivi mapema na hata mtoto hajakuja, like seriously?
mi pana mimi nayo hapana Faustine, mimi na feel unanikosea to some point.
Let me just even go home. I came here for nothing.
Na feel tu unanikosea to some point. Ama mtakaa naye kwa nyumba akizaa alafu
Unajisikia venye unaongea ni kama mtu mwenye reason. You're just talking to
Obvious na reason.
ati unaweza kaa naye kwa nyumba mpaka really?
Si ni sawa kama si wewe unasema unataka kuwa na mimi, si ni sawa, mimi sijakataa kuwa na mimi. Enda pale njoo, beba virago zako.
Msi nini msi
Let me just even go.
no. So nimekukosea.
Mimi umenibomba. Mimi naona sasa itabidi sana niwachie nikuachie dem sasa, ni kama pia unamtaka.
Tena unaweza sema hivyo?
Sasa wewe mbona hujaniambia ukikuja hapa? Niambie ni unakuja kuona udem. Ningekuwa prepared mentally nakuja yeye kummeet.
Kwani hii ni nini yenye unafanya ukatae kabisa huyu msichana?
Udem mimi.
She's beautiful.
Ni mrembo kwa macho yako.
Hmm?
Ni mrembo kwa macho yako msee. Kai, wewe unaona urembo buda? Hizo 6 months manzi zilikuwa zimenitosha.
Imekuwa imekutosha?
Ai.
Okay, let me talk to her tusikie anasema nini, but wewe kama mtoto ni wako just be there.
Dem disaster. Wacha kusema mtoto ni wangu Faustine msee. Unataka nijitoe hapa ama niende? Eh?
Ujitoe.
Si ni sawa basi. Kwani unafikiria ni kesho?
Ken. Sasa ona Regina analia. Reggie, just come, kuja tu.
It's kind of painful. Huh. Sorry guys.
Reggie, si tumalize tu hii maneno for once.
Nitalea mtoto sema kata kulea. I'll wait for the 9 months. Yeah. Then we see the results. Then hapo ndo anaweza toa sasa compliment yake as a man.
Na hiyo issue ya sijui amekublock, sijui una namba zake. Ama from now you guys are not going to talk.
Let me say no, but maybe we tunaweza ongea. Yeah, maybe kama ataenda, maybe we ni best yake. Tenda uongee usikie venye atasema.
Okay, so let me end this video here because ni kama hata nimeharibu kila kitu, nimeharibu maneno. And tusikie Ken anasema aje, but I'll do my best kumadvise to choose the right decision. Yeah. Thank you guys for watching. See you on my next video.